Have message from the Lord. Hallelujah. And that message is for you, church. I have message from the Lord. Hallelujah. And this message is for you, church.
Haleluya!
Nina ujumbe toka kwa Bwana.
Toka kwa Bwana.
Haleluya.
Ni habari zilizoamuriwa na Kristo Yesu kwamba kanisa tuwatazame mayatima, tuwatazame wajane, tuwaone pia na wafungwa na wasiojiweza.
Ni kwa ajili yako Nina Haleluya.
Haleluya! Ni sharti kutoka kwa Yehova Mungu wetu kwamba ni sharti tuwaone, tuwashiriki katika ziki zao.
Watazame mayatima, washiriki
Ushiriki katika shida zao, uwatazame mayatima, uwatazame wasiojiweza, uwatazame wote walio katika shida. Amesema mpe kila anayekunyosea mkono katika shida zao.
Kujitenga
Yeah.
na kila ubaya,
Na kila ubaya utayafanya mapenzi ya Mungu unapowasaidia wale wasiojiweza, utayafanya
ya Mungu.
Watazame. Mbona wako wengi wamekuzunguka wewe, wengine watoto wao hawajaenda shule, na wewe pesa umetanua kwa anasa za dunia na kujitenga, yeah. Ndipo utayafanya mapenzi ya Mungu aliyekubariki. Baba, utayafanya ya Mungu. Makanisa mengi wamesahau lengo lao, tukimba mziki wa kudumbwiza, makanisa yanafurahi, lakini tunapokumbushia kwamba wameacha lengo lao, alivyosema Yesu ni kusaidia mayatima na wajane, kuwashiriki katika magumu yao na kuwa kama Bwana anavyotaka. Wengi wameishi nao, ila hawa wasaidii, wanaona miradi mikubwa tu, wameacha mayatima wanateseka, watarajia kununua magari na majumba makubwa, wanawaona wengine wamefirisika, wanaona maisha yamewaharibikia, lakini hawawajali. Wawatoza masadaka sadaka. Oh, oh. Baba utayafanya Ya Mungu. Ukimsaidia yatima mmoja jirani yako, ukimsaidia mjane mmoja kanisa, mkimpeleka shule yatima mmoja.
Huu ni ujumbe kwako kanisa.